Habari gani mwanafamilia wa 2gether online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Zari the Boss Lady kutoka South Africa.
Kutoka South Africa, Mama T.
Anasema kwamba unajua huyu mdada bwana waga ni mtu ambaye naonaga sana anawatakia watu ukifika Jumapili unakuta anawatakia watu Jumatatu njema au Jumatatu yenyewe anawatakia watu Jumatatu njema.
Au Jumatatu yenyewe.
Unaona, waga ni mtu wa hivyo kwa sababu mwenyewe anajua kwamba kesho naanza wiki mpya, kazi mpya na kasi ya ajabu.
Okay. Ya mara nyingi sana huwa kwa sababu wiki mpya. Okay. Ya, kwa maana yake nitakuwa
Lakini kuna watu ambao wengine hawana wiki, hawana wiki mpya wala weekendi wala nini.
hawana siku za wiki, yani hawana siku zote. Sasa wale ambao tu ile tunaita maloki, wale watu ambao yani ambao kazi zao wamejiajiri, sasa watu ambao wamejiajiri huwa wanapiga kazi mwanzo mwisho, walio wengi.
Bwana hata Zari kajiajiri lakini ana weekend.
Yule si unajua wale yule kashafanikiwa zaidi.
Kafanikiwa.
Yule ana maofisi yule maofisi wale unakuta ana wafanyakazi pia ambao siku za weekend hawafanyi kazi, wanakuwa na siku 5 za kazi alafu siku 2 zile wanakuwa wanapumzika.
Okay. Asema sasa kumbe kujiajiri lakini vibarua vidogo vidogo ndio unakuta hamna weekend.
Wazee ndogo ndogo zile mtu watu kama sisi tunashinda stand, labda unauza maji, unauza nini. Kwa pale uweze ukawa na mapumziko. Unaweza kama hata hiyo siku ya Jumatatu ukasema mimi leo siendi kufanya kazi, ambapo ndio siku ya kazi ya watu wengi, wakasema mimi siendi kazini leo.
Leo nakula bata.
Leo ni Jumatatu bana, mimi Jumatatu aga sifanyi kazi. Umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo watu waliojiajiri mara nyingi ndio waga kidogo wanakuwa na bata, wana weekend, wana maamuzi yao.
Okay. Zari the Boss Lady bwana hapa naona amekuja na kuposti picha yake akiwa na Bentley yake bwana.
Ile ndinga bado ipo bana.
Bentley yake bwana, gari kali.
Si unajua watu wasipoiona ile gari waga wanauliza kwamba hivi alikuwa amekodi nini, alikuwa amefanya nini, lakini mara moja moja waga anajaribu kuiposti, anaona
Hapo najua kabisa mipimpu imeandikwa Zari.
ya magari yake karibia yote.
Yote.
Yaani magari yake Zari huwa yana plate number zile za sini nini za wote, si kibongo bongo hapa namba D.
Kawaida za kwetu sisi.
Ya, na weka jina. Magari yake karibia yote kabisa waga yako hivyo yani. Si unajua wanalipia hela zaidi ya nasikia wanalipia hela ndefu sana kuliko mtu ambaye ana plate number.
Nasikia hapo nalipia hapa gari na nini. Kwa sisi ambao tuna magari hatujui bwana.
Yani gharama yake ni hatari sana.
Sasa hapa akaja Zari the Boss Lady akaandika ujumbe ambao unasema kwamba living Monday blues, leaving Monday blues behind this Sunday. Akiwa na maana kwamba kuondoka Jumapili ya Jumatatu nyuma ya Jumapili hii. Anasema hapa ni kukutakia wiki njema yenye tija mbeleni. Anasema uzao wa kawaida baby the Empress. Baada ya kuandika hivyo, naona hapa comment za watu zimekuwa ni nyingi sana.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba wengine wanajibinua binua tu mahotelini katika harakati za udangaji. Anasema Mama T, you are so fine. Alafu upo nyumbani kwako na Bentley yako pembeni. Wacha wakuchukie tu shoga yangu, si kwa minyosho hiyo. Zari Nation.
Jamani.
Zari Nation.
Huyu hapa itaonekana huwa anapewa hela nyingi sana na Zari the Boss Lady.
Nani?
Zari Nation katika timu Zari, kwa sababu hata wale wakina Zari si nini nini Zari Daily Hard Fun.
Zari Nation.
Huyu hapa mshawakalisha wote. Wale kwa moto zamani, wale mashabiki wa Zari sema, Zari, mashabiki wa Zari wako moto, lakini huyu kaja kwa spidi moja hatari sana. Eti kuna wengine wanajipigisha pigisha, wanajibinua binua mahotelini.
Wanabinua binua tena kwenye harakati za udangaji.
Da, jamani. Maisha mafikia kwa jamani. Alafu unakuta huyu ni mbongo huyu. Alafu anawachamba wabongo wenzake.
Unaona ni mbongo. Yaani unajua Zari Nation aga ni mbongo.
Unakuta mtaa wa pili yani.
Alafu na leo unakuta alikuwa anasema kwamba hivi wabongo mna akili gani? Tubakini na Diamond wetu bwana. Tumwache Zari yuko na Dark Stallion wake.
Na mpenzi wake. Si nini nini? Yaani wabongo wana matatizo gani nyie siku hizi? Hivi nyie wa Tanzania hii nini Mtanzania hapo nawaambia nyie wa Tanzania si mkoje. Unajua bana ile, si unajua wa Tanzania bana ndio tunaongoza kujikataa.
Kwamba huyu ndo anaweza akashika namba moja kwa kupewa kipunga kingi.
Tayari huyo anampamba. No, na hisi Zari naye ilibidi atafute mtu ambaye kidogo ni Mswahili mbongo ambaye watakuwa anapambana na hawa watu, sababu huyu hapo ukimwona Zari Nation huwa anaenda hadi kwa kina Kalima Story, ana comment, ana nini zinafutwa yani, kwa maana yake unajua anampambania Zari the Boss Lady, analinda brand.
Anapambana. Hadi comment zingine zinafutwa.
Yani brand ya bosi wangu lazima niilinde kwa njia yoyote.
Kweli.
Kwa hiyo anapambana ili hata siku moja Zari wasiendelee kumsema vibaya.
Kweli.
Yuko vizuri sana.
Yuko vizuri. Hapa naona huyu mwingine akaja akasema kwamba mbona kasha nini?
Kashajaribu.
Kashajaribu mguu kawa kama kilema vile. Akashajaribu.
Kashajaribu.
Kwamba eti mbona kama kashajaribu mguu kawa kama kilema vile. Kivipi sasa?
Pose hilo.
Pose bwana.
Si kaweka pose tu hapo, kapige picha nini? Na watu wanapenda kuchunguza.
Huyu atakuwa atamshalamba block huyu. Kwa sasa kwamba you are so beautiful and glowing. Blessed the week ahead too. Mwingine sasa kwamba Zari, you seem tall. Kwamba I never not see till now. You look like una urefu wa nini zile futi
Za juu, urefu.
5. Aga ni futi 5?
Ah, okay, futi 5.
Aga ni futi au ni futi 5.
Ni futi hivyo hivyo.
Anasema na kuona kama vile una futi 5, futi 5 kwenda juu. Am I right? Kwamba mimi nipo sawa?
Okay.
Hapa Zari the Boss Lady akaja akamwambia kwamba true picture make me look taller but I'm short. Kwamba picha zinanionyesha mimi nionekane mrefu lakini mimi ni mfupi sana.
Ni mrefu. Ni mfupi. Vya hatari. Eh? Yeah, of course.
Ni mfupi sana.
Zari waga ni Zari ni sio mrefu, ni mfupi.
Mwenyewe anakiri kwamba kwenye picha ananifanya nionekane mrefu.
Yeah. Anaonekana mrefu.
Si unajua wale wanapiga picha wale wanapiga wanainama.
Yeah. Anaweza kubeba kaonekana juu, mrefu huyu. Na ikiwezekana pia anaweza kapigwa picha hata ile daktari anakaa mfupi.
Yeah.
Zari akapandishwa juu. Mbona dakika zero tu. Eh? Kwa hiyo maana yake mambo ya picha sio ya kuamini asilimia mia mbili.
Hata Zari mwenyewe amesema kwamba kwa kweli kwenye picha anaonekana mrefu lakini mimi ni shorter sana.
Mrefu lakini mimi ni mfupi.
Umengasa kwamba looks at this baby, she is so fine. Kwa sababu kwamba I love you Zari so much. Kwa sababu kwamba hakunaga kama wewe, wataiga watajitutumua wewe, kwamba watajitutumua we, lakini wataishia njiani.
Wataiga, watafanya nini, watajitutumua lakini hawatakuweza.
Anasema hakuna kama wewe, wataiga watajitutumua we, lakini wataishia
Wataishia njiani. Wakina nani sasa hao jamani? Kuna watu wana maisha yao mbongo lakini wale wa kibongo bongo wale mastaa wale mastaa.
madem zenu. Madem zenu.
Unajua hao timu zao waga na wachamba mastaa wa kibongo. Kama si nini nini, onyesha nawe ndani kwako. Wema onyesha kwako. Hamisa onyesha. Jamani, Hamisa mbona ana nyumba yake.
Kali.
Tanasha ana nyumba yake.
Kali.
Wema ana nyumba yake.
Kali.
Watu lakini kwa nini za jamani? Muache. Lakini
Huyu hapa akaja akasema kwamba kabisa hakuna kama Mama T period. Kwa sababu kwamba blessed productive week to you too. Mwingine anasema kwamba wish I could ever get to know you. You are my role model. Kwamba wish I could ever get to know you. Mwingine anasema kwamba mtu ninayempenda na hanijui ni Zari the Boss Lady.
Kwamba ni mtu pekee ambaye anampenda lakini hata Zari hamfahamu, yani hajawahi yani unajua zile.
Hamfahamu. Wewe tunasema ni upendo wa agape.
Unajua agape ndo nini?
Upendo wa agape yani upendo mkubwa.
Okay.
Upendo, upendo, upendo Upendo usiozaniwa.
Mara mbili. Okay.
Wanasema Mungu ana upendo wa agape. Ndugu yangu hata dini haimo kabisa.
Sasa agape, msikajua agape jina la movie.
Upendo wa agape. Hatari sana.
Sawa sawa.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita naona tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.